Kuhusu muguka nishaongea mara nyingi sana, na hii swala ya muguka naona imekuwa tata katika eneo la Mombasa, na kitu ambaye jambo ambaye naweza kusema kuhusu muguka, mihadarati yote si ati ni mbaya, mwenye anaitumia mihadarati na anaitumia vibaya. Hata pombe enyewe sio mbaya, na venye mtu anaitumia anaitumia vibaya sana. Kuhusu swala ya muguka, muguka nilikuwa nimesema kule za pale awali, muguka inatakikana iwekwe age limit wa kuitavuna, na muguka iongezwe bei, kwa sababu hii bei rahisi 50 50 inafanya mtoto anaiba pesa ya mamake 50 anaenda ananunua nao muguka. Kwa hivyo muguka ipandishwe ikuwe shilingi 300 ili mtu ambaye hana pesa hawezi kufanya nini? Hawezi kuafford ile muguka sababu bei yake imepanda. Jambo la pili, watafute sehemu mbadala penye muguka inaweza kuuzwa. Watafute sehemu mbadala, sio muguka iuzwe hobela hobela. Kila kona ukienda muguka, ukienda kwa stage muguka, ukienda nini muguka. Mimi nashukuru vile saa hii serikali iliweka, hakuna kuona pombe yoyote maeneo yote, pombe zimefichwa. Hata bangi wenyewe huwezi ona bangi hivi hivi, bangi zimefichwa. Hata shisha ilikuwa inavutwa hapo Mombasa kitambo hadharani, wanaweka mina na wanaweka hizo vitu vyao wanavuta hadharani. Saa hizi zimefichwa. Kwa hivyo muguka pia zitengiwe maeneo zao ambazo mtu akitaka kwenda kununua anatoa 300 yake badala ya shilingi 50 anunue muguka yake. Jambo za kushangaza sana, hii muguka na miraa, kama huku niseme kama huku Mama Ngina, unakuta mtu anakuja na furuzi la muguka kama ya miraa, kama ni mtu ako na gari yake anakuja, mtu pia amekuja tu kuburudika mahali na kiti yake, anatavuna tavuna, anangusa zile matawi chini. Hao watoto wa umri ndogo wanakuja wanachukua zile matawi, wanachukua zile miti, anajifunza kukula muguka ama kutavuna miraa. Sasa mtoto anajivuna na ile waste ambayo zimebaki pale. Kwa hivyo tulikuwa tunaumiza mtu ambaye anatavuna muguka, tafadhali tembea na furuzi yako ama kijikaratasi zako ambao unachukua ile muguka, ile takataka imebaki unaiweka pale ndani. Kwa sababu hii swala za muguka na miraa pia inasumbua coordinator wetu wa Mama Ngina hapa ndani. Huwa inamsumbua sana kwa sababu ukikuja asubuhi tukikuja kufanya usafi tunakuta furuzi za muguka na miraa imejaa huku na matemate zimejaa huku. Umesikia? Na unakuta sasa mtu ametoa matemate na hizo furuzi, mtoto anaenda anaokota zile vitu anazitavuna, labda ule mtu labda kuna ugonjwa fulani za tumbo na inaweza kuathiri mtoto. Sasa na hao watu wa kuchonga ni wakuwe watu wasafi, wazingatie usafi vile wamezingatia nyumba yao. Kuna mtu anaweza kuchonga hata kwa nyumba yake, lakini nyumba yake ameweka kusafi, lakini akikuja kwa public huku anaweka mazingira na kuwa chafu, na mtu ukimwona ni mtu ambaye ni mtu msafi nini. Sasa mimi swala muguka, mimi kwa ufupi naona Abdulswamad pia asiupige marufuku muguka, afanye hivi, muguka ndiye aongeze ushuru ikue juu kidogo, aongeze ushuru ikue juu kidogo. Sasa akiongeza ushuru ndio yeye pia apate kakitu, na pia wale wa Meru pia hiyo muguka ama miraa ndio wanafunza nao watoto wao hii muguka. Wale wa Meru ama wale wa Mount Kenya ndio wanafunza nao biashara yao. Sasa wakiban pia tuangalie biashara. Huku Mombasa kuna magari zenu hizi mabasi zinaenda wapi? Zinaenda sehemu za Kisumu, zinaenda za Nairobi. Wakisimamisha hizi magari zenu, mtaona pia nyinyi wamewaonea. Kwa hivyo game ikuwe free, mupandize tu ushuru, kwa sababu hii muguka hii sasa imekuwa kero. Na yani kama manispaa akipata mtoto wa umri wa miaka chini anachonga muguka, Ni huyu mtoto ashikwe na stakiwe, mama yake apigwe faini kubwa na atunze mtoto wake. Wamama, nasikia wazee wanalalamika kule sehemu za Kisauni ama Palikoni, wanalalamika hao watoto wako wameharibika kwa sababu ya muguka. Nimesema muguka sio mbaya, ni wewe utunze mtoto wako, uangalie mtoto wako kama vile unatunza msichana wa kike asipate mimba wala asipate madhara yote. Ndivyo inatakana utunze kijana pia na utunze mtoto wako. Kwa sababu mtoto ako KG2, KG3 asajua kuchongo na kuta huko imejaa huku, na ni mtoto size hata hajafikisha miaka 18. Sasa mnalaumu muguka. Angalia mtoto wako na uangalie meno yake kama iko blue, yellow, red, white nini. Angalia mtoto wako.